Na dada katika Bwana, Maranatha. Tunajua kwamba iko siku ambayo Yesu atarudi ili kutuchukua katika dunia hii tuweze kwenda naye mbinguni. Siku ambayo imesikiwa ikihubiriwa na watu kadha wa kadhalika, wakiwaandaa watu kujiandaa kwa ajili ya siku yenyewe. Lakini watu wa Mungu wanajua kuwa kabla ya siku hiyo tutatakiwa kuihama miji mikubwa na kukimbilia katika mapoli, milimani na sehemu ambazo Mungu itampendeza tuwe katika wakati huo. Tukiwa katika maeneo ambayo sauti za ndege, wanyama, upepo na miti ikiyumbayumba, tutakuwa huko. Basi ndiko Mungu atakakozungumza na sisi jinsi tunaweza kufanya ili tuweze kuokolewa. Mpendwa ndugu na dada, ni kweli kwamba tumejiandaa kuisikiliza sauti ile ambayo itasema nasi kabla ya siku ya marejeo ya Kristo? Ndugu na dada katika kanisa la Mungu, mbona tumejisahau kiasi hiki? Mbona tunafikiria kwamba dunia itakaa milele? Mbona tunaishi maisha ya kujisahau kwamba sisi ni wapitaji katika dunia? Mpendwa, dunia hii itaondoka, haitadumu milele, na wakaaji wa dunia hii wataondoka. Nabii anasema kwamba tusifanye haraka katika kuihama miji, lakini tutasikia sauti ambayo itatuamrisha kufanya hivyo. Ila nikuulize mpendwa, ni kweli tumejiandaa kwa sauti hiyo ambayo itasema nasi kuweza kuihama miji? Mbona tunaendelea kuwekeza katika miji mikubwa? Mbona tunaendelea kujenga majengo makubwa katika miji mikubwa? Mbona tunaendelea kununua magari ya kifahari? Mbona tunaendelea kuishi maisha kama tutaishi milele katika dunia ambayo itaondoka? Je, hayo tunayowekeza katika miji mikubwa ambayo ni ya gharama kubwa hayatatuchelewesha katika kutaka kuihama miji? Utakubali kuihama miji uache mali na pesa nyingi ambazo umewekeza katika miji mikubwa? Hayatakuwa sababu ya kuamua kuikana imani kuliko kuihama miji? Maandiko yanashauri kwamba si wakati wa ufujaji wa pesa na mali zetu, ni wakati ambao tunapaswa kuweka akiba ili vitusaidie katika siku ambazo tutakuwa hatupo katikati ya miji, bali tumejitenga mahali pa upweke tukimsikiliza Mungu atakachosema na sisi. Tupo safarini, tunasafiri, tunatoka duniani tunakwenda Kanaani, huko ambako Yesu ametuandalia makao, kama anavyosema katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ni ya 14 fungu ni la kwanza. Sasa msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia. Lakini Yesu anasema kwamba ameenda kutuandalia makao ili alipo yeye nasi tuwepo. Tena anasema niendako mwaijua njia. Mpendwa, tunapaswa kuishi kama wasafiri. Wasafiri hawana haja ya kuwekeza katika majengo makubwa.
Hawana haja ya kuwekeza katikati ya miji mikubwa, bali wao wanajiandaa kwa ajili ya kule wanakoenda. Weka akiba yako ya kiroho na ya kimwili. Wakati ukifika wa kuihama miji, ikurahisishie wewe kuweza kuihama miji bila kuwa na kizuizi wala tanzi wala kipingamizi chochote cha mali au utajiri ambao tumewekeza katikati ya miji. Na mimi sisemi kwamba utajiri ni dhambi au kuwekeza katika miji mikubwa ni kutenda dhambi. Sikwambii hivyo. Lakini ninachosema kwamba hayatakuwa tanzi katika kuihama miji tutakapoamriwa kufanya hivyo. Maandiko matakatifu yanatuonyesha kwamba palikuwa mtu mmoja alimwendea kwa Yesu akamwambia, Mwalimu mwema, nifanye nini ili niweze kuurithi ufalme wa Mungu? Yesu akamwambia, mbona waniita mwema? Aliye mwema ni Mungu pekee. Lakini akamuuliza akasema, umezishika amri? Akamtajia baadhi ya amri: usiue, usizini, waheshimu baba na mama yako. Yule ndugu akasema, hayo nimeyashika tangu udogo wangu. Yesu akasema, bado kuna jambo moja limesalia. Wakati yule ndugu akiendelea kujitafakari litakuwa jambo gani, Yesu akamwambia, nenda kauze mali zako zote na uwape pesa maskini, kisha njoo unifuate. Yule ndugu kwa kusikia hivyo, kwa kuwa alikuwa ni mtu aliye tajiri, maneno yale yalikuwa sababu ya yeye kuto kuendelea kumfuata Yesu na akaondoka pale. Yesu akamwambia, akawaambia waliokuwepo pia pale kwamba ni jinsi ilivyo vigumu kwa tajiri kuurithi ufalme wa Mungu kuliko ngamia kupenya katika tundu la sindano. Kwa hiyo mpendwa ndugu na dada, mali nyingi, utajiri una sehemu kubwa katika kutukwamisha kuingia mbinguni kuliko maskini. Fikiri wewe mwenyewe, sauti imetolewa ya kuihama miji. Maskini ana nini cha kuchukua? Hana chochote. Anaondoka akielekea kule ambako Mungu atakuwa ametuamrisha kwenda. Lakini ndugu mpendwa, mimi na wewe tulio matajiri, tulio na vimali mjini, tuliowekeza mjini, ni rahisi kweli kuondoka kutoka mijini na kwenda mahali pa upweke, misituni, milimani, polini? Kwa sababu hiyo, utajiri waweza kuwa tanzi kwetu tusiingie katika mji wa Yerusalemu mpya. Mungu akusaidie sana na anisaidie na atusaidie sote katika kutafuta mali na anasa za dunia, katika kufanikiwa sana, tumkumbuke Mungu. Tuzitumie kwa ajili ya kazi ya Mungu na si kwa kujifaidia wenyewe. Vinginevyo tutafanana na yule ndugu ambaye kweli sheria alikuwa amezishika, anazifahamu kama msabato hivi, ambaye imani ya Yesu kweli anayo, anamwamini Yesu, lakini mali zetu, utajiri wetu ukatuzuia kuingia pale. Mpendwa, Mungu akubariki sana katika tafakari hii fupi ambayo inatuandaa kujiandaa kwa ajili ya marejeo ya Kristo, lakini kabla tukikumbuka kuwa tunao wasaa mfupi ambao tutatakiwa kuihama miji kwa ajili ya kuisikiliza sauti ya Mungu katika mapoli, katika vilima na milima, katika mabonde, katika maeneo ya upweke. Huko ndiko Mungu atakakosema na sisi. Ninakutakia mipango myema katika kuweza kuamua kuwekeza zaidi katika maeneo ya pembezoni mwa miji kuliko kuendelea kuinua majengo makubwa katikati ya miji. Fanya hivyo, utakuwa tanzi kwetu. Asante, kwa heri.